Kufika mahali hapa na nimefika mahali hapa nikiwa naumwa sana, ila nilishindwa kukataa kwa sababu wifi yangu aliniomba akaniambia, wifi, nataka unipe kampani yako, nahitaji leo kwenda kutoa sadaka ya shukrani kwa matendo makuu ambayo Mungu amenitendea.
Amen. Ndiyo.
Nikasema, nikamwambia wifi, mbona mimi sina nauli, mbona naumwa na unajua sasa hivi nimestop kazi, sifanyi kazi. Niliona ameitikia sauti ya unyonge, lakini nilisikia sauti ikiniambia kwamba amekasirika na hajapenda.
Kibali kimetoka leo.
Nikamwambia Mungu, wewe ndio unayejua. Mimi kesho ile Jumapili nitafika madhabahuni pale nikampe sapoti ndugu yangu kwa ajili ya kutoa sadaka ya shukrani.
Amen. Amen.
Lakini bado kumbe Mungu alikuwa na sababu na mimi.
Amen.
Wapendwa, mimi ninaumwa sio kidogo, ila kwa mtu akiniona hivi kwa hali ya kawaida hawezi kujua mimi naumwa.
Unaondoka mzima leo.
Mimi nilikuwa nafanya biashara zangu nzuri tu, lakini nilifika mahali siwezi kuinama wala siwezi kufanya chochote. Mgongo ulikuwa unaniuma sana. Mtu alikuwa akiniambia habari ya kusimama kuacha kazi, nilikuwa nasema la, nitaachaje kazi? Nimezoea kushika pesa, naachaje kushika pesa? Lakini ilifika mahali mume wangu aliniambia hivi, mke wangu acha, mimi mbona napambana, nafanya kazi, utakula. Nikasema hapana, nitafanya kazi. Akasema sawa. Ilibidi ifika mahali watu wakaniambia, mbona mtii mume wako analalamika? Nikasema Bwana, mimi ndio unayejua. Lakini ilifika mahali bila kushurutishwa na mtu, nilikaa nyumbani kutokana na maumivu nilikuwa nasikia. Ilifika mahali, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni, nilienda hospitali nikaambiwa una changamoto ya pingili za mgongo, kwamba pingili za mgongo zimesagika na uteute ule wa mgongo una changamoto na yenyewe hakuna. Kwa hiyo mama, hata kazi unazozifanya achana nazo, inatakiwa uonane na daktari aweze kukupatia hizi dawa. Wakaniandikia dawa ni thamani ya 750,000. Nilipomwambia mume wangu aliniambia, nilikwambia acha kazi kunisikia, waambie ndugu zako. Ndugu zangu hamna aliyoshughulika hata mmoja.
Mmoja.
Nilifika mahali nikamwambia Mungu, nafanyaje? Lakini watu wakaniambia hamna, umeenda hospitali ya hela hayo, nenda hospitali ya serikali wanaweza kukwambia. Nikasema lakini maumivu unayoyasikia haijalishi, inaweza ikawa ni kweli na changamoto. Nilikaa niliumia sana sana. Kuna mtumishi wa Mungu huwa anapenda sana kuchukua bidhaa yangu. Aliniambia, mbona sijakuona siku mbili hizi? Niliwaambia hapana, ninapumzika, nina changamoto moja mbili tatu. Aliniambia akasema nakuomba nyumbani. Nilifika mahali pale akanieleza. Nikamwambia mtumishi, nina matatizo moja mbili tatu. Akaniambia kweli eh? Hebu tafuta bima twende hospitali fulani nikupeleke. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mbona mimi naamini kwamba siwezi kupona kwa kutumia madawa? Naona Roho wa Mungu tu ananiambia kwamba nitapona. Akasema hapana. Kuna mtumishi mmoja alishawahi kusema hivyo hivyo na akasema naingia kwenye maombi. Alifikisha siku 15 tu akafa. Nikasema huyu ni mchungaji ananiambia hivi. Ina maana ni kweli, lakini mimi sikuamini hicho. Niliendelea kumwambia Mungu, natamani nisimame, natamani nipone, sitaki kunywa hata kidonge, natamani nipone.
Leo adui ilikuwa ndani yake kabisa.
Kwa kweli namshukuru Mungu, niliendelea kuumwa, imefika mpaka juzi jana. Nikawa nasema Mungu, natakiwa Jumanne niende tena hospitali. Nikachukue tu hizo dawa nianze kufanya nini? Kutumia, maana maumivu nayasikia, sintorudi tena leo kwenye biashara. Nitaendelea kukaa hivi hivi. Lakini jamani, nimefika mahali hapa. Baada ya mtumishi wa Mungu kuanzisha huo wimbo wa kusema leo ni zamu yako, jamani wapendwa, nimekuta roho ya ajabu ikinijia hapa na
Shika saka. Shika saka.
nashukuru Mungu, nilikuwa siwezi kuinama mimi miaka hii.
Zaga.
Nainama ndo nafanya hivi jamani.
Zaga. Tusita kama saka.
Nilikuwa siwezi kuinama hivi.
Ni zamu yako sema amina. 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 Mama, leo ilikuwa ni zamu ya kwako. Mungu hajakutoa kule ili uaibike. Ni zamu ilikuwa na nimeshuhudia hapo operation za migongo wengi tu nilishatoa shuhuda hapo. Shitoromosaka. Nyingi tu operation zimeshapita. Leo ilikuwa ni zamu ya nani? Alijua yeye anamsindikiza. Hakujua kwamba ilikuwa ni zamu ya nani? Mwanangu, natangaza kwa neema na mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Leo ni zamu ya kwako. Majini mliokaa kwenye mgongo, natamka leo hamna mamlaka tena.
Hizo pingili zinasukwa upya kwa jina la Yesu. Ni zamu yako, mgongo wako walioharibu uchawi, Bwana ameumba upya. Waliharibu waganga, Bwana ameumba upya. Ni jioni ya leo, ni mchana wa leo, kwa damu ya Yesu, gang'oka kule, gang'oka kule. Pingili zote zimesukwa upya, utauta umerudi upya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja aseme amen.